Kupendana sisi kwa sisi, ambapo pale ni mtembeo wa upendo kwa ndugu. Tuangalie Yohana 15 mstari wa 12.
Sura ya 15 mstari wa 12 anasema hivi, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Yohana 13 mstari wa 34.
Yohana 13 mstari wa 34 anasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Ya, kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ya. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 11.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 11 anasema, maana hii ndiyo habari mliyosikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Yes. Pendane sisi kwa sisi. Waefeso 5:1.
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Mstari wa pili.
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Haleluya. So tumeangalia tukaona kwamba ni wajibu, ni wajibu wetu, au ni wajibu wa mtu aliye katika familia ya Mungu kumpenda ndugu au kupendana sisi kwa sisi. Ya, ni wajibu wetu ya kuwa katika ule upendo wa ndugu ambao ni mtembeo wa upendo kwa ndugu ya. So hapo kwa Efeso anasema mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Ya. So ikiwa sisi tunapenda, ina maana kwamba Kristo ndiye kielelezo chetu. Ya, tunajifunza kwake. Tunajifunza kwake. Ya. Yeye ndiye kielelezo cha upendo wetu. Ya. Kristo ndiye kielelezo cha upendo wetu. Ya, na hivyo ni wajibu wetu nasi, au ni wajibu wa, yani katika familia ya Mungu ni wajibu wetu kuwa na upendo, kutembea katika upendo ule, katika upendo ule ule ambao tumeuona kwa Kristo. Ya, tumeuona kwa Kristo. Tumeuona kwa Kristo. Maana yeye ndiye kielelezo chetu. Tunamwangalia yeye. Tunajua kwamba maisha yetu ya namna yetu ya kuenenda imejengwa kwake. Yani tunajitazama kwake, tunajiona kwake, namna ambavyo imetupasa sisi kuwa au kukaa. Ya, tunajifundisha kwake, tunajifundisha kwa Kristo. Maana yeye ndiye aliyetupenda wa kwanza. Ina maana kwamba ikiwa ametupa wajibu, ametupa wajibu ambao yeye mwenyewe ameshafanya kwetu. Ya, sio kwamba anatuagiza kufanya kila ambacho yeye mwenyewe hajafanya. Maana ina maana kwamba yeye mwenyewe ndio lile pendo, yeye mwenyewe ametupenda. So anajua kwamba anapotupa wajibu wa kupendana sisi kwa sisi, ina maana kwamba ule uwezo ametupa tayari ndani yetu. Ya, ametupa ule uwezo tayari ndani yetu. Manake yeye ndiye aliyeanza kutupenda. Na maana yeye hawezi tuambia tufanye kile ambacho yeye mwenyewe hajafanya. Ya, kile ambacho yeye mwenyewe hajafanya. So yeye ndiye wa kwanza.
Yeye ndio wa kwanza amefanya, nasi tunaona kwake, tunajifundisha kwake. So ni wajibu wetu, Ni wajibu wetu, kupenda ndugu au kuwa na mtembeo wa upendo kwa ndugu, maana mtembeo wa upendo kwa ndugu ni wa muhimu sana katika familia ya Mungu. Ni jambo la muhimu sana kwenye familia ya Mungu. Ya jambo la muhimu sana kwenye familia ya Mungu, maana tukikaa katika lile pendo tunadhihirisha Mungu ambaye yuko ndani yetu. Ya, na maana kuwa wale ambao hawajamwamini Mungu, wakiona ule upendo, wakiona ule upendo ambao tulio nao, ina maana kwamba wanamuona Mungu, ya wanamuona Mungu kupitia ule upendo tulio nao kwa ndugu, ya upendo tulio nao kwa ndugu. Na maana kwamba wanaliona pendo la Mungu. Lakini pale ambapo hakuna mtembeo wa upendo, ina maana kwamba kidogo hawezi wakamuona Mungu, ya manake naamini ya kuwa ukimpenda ndugu, ya au ikiwa ukimpenda ndugu utamuombea. Ukimpenda ndugu utamuombea, ya ukimpenda ndugu hautafunua uchi wake, ya hautafunua uchi wake, ya ukimpenda ndugu utamuombea, utamshika mkono, ya ndio ile inasema kwamba upendo hufunika wingi wa makosa, ya so ina maana kwamba ni wajibu wetu, Au ni wajibu wetu, kuwa katika mtembeo wa upendo. Hilo ni jambo la muhimu sana katika familia ya Mungu, ya sio jambo la kuchukulia kiolela, ya ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwetu. Ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi zaidi kwenye familia ya Mungu. Maana naamini ukimpenda ndugu, tuambiwe kwamba kumpenda mtu, yani unaposema umempenda mtu ina maana kuwa huyo mtu kitu cha kwanza unamuombea, ya unamuombea. Unamuombea. Maana ukimpenda ndugu unamuombea, ya unamuombea kwamba naamini hili limetajwa hapa mara kadhaa, limetajwa hapa mara kadhaa. Maana najua kwamba ikiwa unamuombea mtu au unamuombea ndugu, hata nguvu ya kueneza habari mbaya kuhusu huyo mtu sijui itatokea wapi. Manake unapokuwa katika kumuombea, Unapokuwa katika kumuombea unadhihirisha pendo la Mungu kwa huyo ndugu. Unaonyesha pendo la Mungu kwa huyo ndugu. Ya kwamba umemdhamini ya kuwa yeye ni kazi ya Mungu. Yeye ni kazi ya Mungu, ya na inakuwa tumekaa katika lile pendo la Mungu, ya tumedhihirisha pendo la Mungu, ya ukiwapenda ndugu utawatumikia, yani utawatumikia na kuwahudumia, ya. So Au nisisitize hii tena kwamba mtembeo wa upendo katika familia ya Mungu sio kitu cha ni kitu cha muhimu sana. Ya? Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ni cha muhimu kabisa. Ya? Ni cha muhimu sana. Ya? Ni cha muhimu na sio kitu ambacho ni cha kuchukulia hivi hivi. Ni kitu cha muhimu sana. Ya? Ni kitu cha muhimu sana. So tumeangalia tukaona kwamba mtu anampendaje Mungu, ya? Tukaona kuwa unampenda Mungu kwa kuamini, ya? Kwa kuamini, ya? Unampenda Mungu kwa kuamini katika kazi yake, ya? Hiyo ndio njia peke yake. Hiyo ndio njia peke yake ya kuonyesha pendo lako kwa Mungu, ya? Kuonyesha pendo lako kwa Mungu. Kuonyesha pendo lako kwa Mungu. Ya, kuonyesha pendo lako kwa Mungu. So hakuna njia nyingine unaweza tafuta ya kumpenda Mungu. Kwamba yeye alitupenda akatoa kilicho bora kwetu. Nasi tunapokea hicho. Tunapokea hicho. Tunapokea hicho. So watu wanafikiwaje na upendo wa Mungu? Au wale ambao wasioamini, ambao hawajaokoka wanafikiwaje na pendo la Mungu? Ni kwa kuwahubiria Injili. Kwa kuwahubiria Injili, kwa kuwatangazia habari za Mungu, zinazohusu Injili. Habari njema, habari njema ambayo ni kazi ambayo Mungu aliifanya kupitia mwanawe kwamba atuokoe tokana na hatari. Na pale ambapo mtu amehubiriwa Injili, ameikubali Injili, na maana kwamba amempokea Mungu kwenye maisha yake, yani amelipokea pendo la Mungu. Amelipokea pendo la Mungu, amelipokea pendo la Mungu kwenye maisha yake. So tumeona kuwa so hilo pendo linawafikia watu kwa njia ya kuhubiri Injili. So siku ya leo tunaona kwamba hatuna sababu ya kukaa. Hatuna sababu ya kukaa. Unajua kuna ile dhana ya ukiokoka wewe umeokoka na ni hivyo. Na inafaa kuwa kwamba tunaokoka kwamba sisi tumelipokea pendo la Mungu ndani yetu. Hivyo na sisi tunawapelekea na watu wengine. Tunawapelekea na watu wengine, Tunajali na watu wengine kwamba na wao pia walipokee pendo la Mungu, ya kwamba na wao pia wasikie habari njema za wokovu, ya na wao pia walipokee pendo la Mungu kwenye maisha yao. Walipokee pendo la Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia enendeni, enendeni ulimwenguni mote, ya maana alijua kwa njia hiyo ulimwengu utafikiwa na habari zake. Ulimwengu au watu wote watasikia habari zake. Kwamba pale ambapo mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. So ni kwa njia ya wanafunzi, ya? Kwa njia ya wanafunzi. Kwa njia ya wanafunzi. Kwa njia ya wanafunzi. Na kuwafundisha habari za Mungu, habari njema za wokovu wa Mungu wao. So tunahubiri Injili ili kulifikisha pendo la Mungu au Kuliwasilisha pendo la Mungu kwa watu wengine. Ya, tunahubiri Injili ili watu wafikiwe na pendo la Mungu. Wafikiwe na lile pendo la Mungu. Tunahubiri Injili ya ili kwamba pendo la Mungu lifikie na watu wengine pia wakalisikie pendo la Mungu. Au pia wakalisikie pendo la Mungu. Anasema kwamba wakafikiwe, sio kwamba Mungu alikwisha toa, Mungu alikwisha toa. So kipo tayari. So kipo tayari kile ambacho Mungu alishatoa. So wale ambao bado hawajafikiwa au hawajasikia, ndio hilo tunafaa kuwafikishia, nao pia wasikie habari njema za wokovu, nao waokolewe, ya wao waokolewe. So tuna wajibu wa kuhubiri Injili. Tuna wajibu wa kuhubiri Injili. Tuna wajibu wa kuhubiri Injili. Haleluya. Amen. So sema kwamba Kristo amekubariki sana. Afikia pale. Asante sana kwa muda wako. Baba anazidi kutukuzwa ndani yetu. Amen.